Na Meja, msimu uliopita ulitajwa kwamba ilikuwa ngumu kwa sababu ya Fred Felix Minziro ambaye ni master wa kucheza mechi kubwa, unaweza kumfunga lakini aibu haitaki.
Yes.
Kaonekana kwamba bwana uwepo wa Baba Isaya ulitengeneza ugumu kwa sababu anajua ingawa Baba Isaya naye ndo huwa anatajwa mwanetu mwananchi, lakini alionyesha ukomavu. Kwa sasa Kagera wapo na kocha mpya Nkata ambaye anatoka Uganda. Makocha wa kigeni wanakutana, sio kocha anayejua utamaduni sana au mazingira sana ya hapa nyumbani, tofauti na advantage ambayo ilitoka kwamba Minziro anayo. Unadhani hii itaenda kuifanya mchezo huu uwe wazi kwa sababu kocha anayekuja naye pia ni kutoka nje?
Hapana, katika mechi ambayo itakuwa ngumu leo, mechi itakuwa ngumu sana kwa sababu sisi Yanga tunachokitafuta hapa sio pointi tatu, ni idadi kubwa ya magoli ili tuweze yani kuwapita nguvu mbili. Kwa hiyo ni mechi ambayo itakuwa ngumu mno kama Kagera watakuja na approach ya kuzuia alafu wakazuia kwa adabu, maana inatupa pressure sana. Sisi hatuhitaji ushindi kwa maana ya ushindi, tunahitaji ushindi wa magoli mengi. Yaani swala la ushindi ukiliangalia kwenye makaratasi unaona kabisa kwamba kwa sababu sasa umeona nguvu mbili msimu uliopita walishindwa kupata ubingwa kwa sababu ya magoli, lakini point walikuwa wako sawa na Azam.
Kwa nini ushinda magoli mengi? Au kumaliza nafasi ya pili?
Yes, wakamaliza nafasi ya tatu kwa sababu ya magoli. Kwa hiyo haya magoli ambayo wenzetu wameshinda magoli 7 kama na sisi kama anatupa pressure. Kwa hiyo tukienda na pressure hiyo maana yake mechi itakuwa ngumu zaidi kwa sababu kama Kagera wataenda kwa approach ya kuzuia, maana yake ikifika mpaka half time ikawa bila bila, watatupa sisi kazi kubwa sana ya kutafuta goli moja sasa. Sasa ukilikosa ile goli moja, mwisho wa siku unaweza ukajikuta unakwenda kushambulia timu nzima alafu unaacha nafasi huku, mwisho wa siku mechi inakuwa na matokeo ya ovyo ovyo. Kwa hiyo twende na tahadhari kwamba mechi tunayocheza ni mechi ngumu sana, tukatafute ushindi, sio idadi kubwa ya magoli. Yaani cha kutafuta sisi leo tukatafute tu ushindi, lakini tukienda kwa ajili ya kutafuta idadi kubwa ya magoli, mwisho wa siku tutacheza kwa pressure kubwa, kitu ambacho kwa Kagera wenyewe wana relax tu, kwa sababu wakijipima wao na Yanga wanajikuta kwamba wanatakiwa wafungwe.
Hawana cha kupoteza.
Yeye hawana cha kupoteza. Kwa hiyo watacheza kwa kurelax. Sisi tutacheza kwa tension ya kwamba lazima tushinde magoli mengi, kama kitu ambacho anachokizungumza Jeff Master.
Hivi hii issue ya magoli mengi ni hii demanding mmeitengeneza nyinyi mashabiki kwamba mnataka mshinde goli nyingi tu,
Yeah, of course, yani kushinda magoli mengi, yani kwa nini?
au mazingira ya timu kwamba saizi ndo mnaona mnapaswa muishi
Kwa sababu yani kwa nini magoli mengi? Ni kwa sababu huyu nguvu mbili anaongoza kwa idadi ya magoli 7 kwenye mechi mbili. Sasa ili uweze kutuliza hizi ghasia na kumfanya nguvu mbili pressure nayo iwe juu, lazima umzidi kwenye magoli. Lakini mkiwa mna, kwa sababu ukiangalia hizi mechi ambazo tunacheza cheza, ukiacha sisi wenyewe kukutana, ni kwamba una uhakika kila mechi unashinda. Yaani ukimwangalia Simba, ukimwangalia Yanga, karibia kila mechi unaona kama anashinda. Sasa ili uweze kumpa mwenzako pressure, lazima umzidi, yani chuma nyingi.
chuma nyingi.
Kwa sasa leo tutaingia na pressure kutaka kushinda magoli mengi. Lakini mimi ninachomwambia kocha awapunguzie pressure wachezaji, tunahitaji ushindi tu.
Leo ushindi.
Yaani ushindi tu, ikitokea magoli mengi yatokee, lakini cha kwanza ni ushindi.
Sam, tutegemea kuona game ya aina gani?
Yes, unajua katika ukiwa unacheza na Yanga kuna system fulani za kiuchezaji ambazo ukiwa nazo unaweza ukawadisturb wao, hasa hasa ukiwa unazuia au umepanga formation ya 3-5-2. Hii ndio formation ambayo anaitumia Paul Nkata kwenye kikosi cha Kagera. Mchezo uliopita alikuja na 3-5-2. Formation ya 3-5-2 inakupa balance maeneo mawili. Kwanza inakupa uwiano mzuri wa wachezaji unavyokaba na unavyoshambulia. Unaweza ukawa unakaba na watu watano, unashambulia na watu watano. Which kwenye mpira ukishaona una balance ya kukaba na watu watano na kushambulia na watu watano, tunasema timu yako ipo kwenye equilibrium, ipo sawa, ipo kwenye wastani mzuri. At the same time inakupa wachezaji wengi kuwa kwenye eneo moja, eneo la katikati. Unavyocheza na Yanga, eneo la kuwa limit ni eneo la katikati. So I think Paul Nkata siku ya leo anajua, ameshafanyia analysis Young Africans, anajua Young Africans ubora wao kwa eneo gani. Young Africans ubora wao kwa eneo la katikati, na sasa hivi wamebadilisha style yao ya kiuchezaji ukilinganisha na msimu uliopita. Msimu uliopita walikuwa wanakimbia sana na mpira, pasi kwa haraka, pasi chache lakini ni za haraka. Lakini sasa hivi walichofanya, wamekuja na build up ya kupiga pasi nyingi lakini zinatembea kwa haraka. Wachezaji wanaokimbia na mpira ni wachache sana uwanjani. Max atabeba mara moja moja, lakini kuna muda naye ana coordinate kwa kupiga pasi fupi fupi, lakini hizo zote ni za haraka kwa kupita eneo la katikati. Hasa kwenye 3-5-2 ya Paul Nkata, binafsi ningekuwa nipo kwenye Technical bench yake ningeenda na approach kwamba okay, man to man marking kwa wachezaji wachache ikiwemo Stephane Aziz Ki, kuwa naye Bennett akipata mpira, uwe na mchezaji ambaye hatua moja au mbili yupo karibu yake. At the same time uwe na wachezaji kwenye zile njia za mpira. Alipo mchezaji wa Yanga, at least kuwe kuna wachezaji wawili ambao watakuwa na intercept pasi za Yanga kwa haraka zile wanavyopiga, basi kuna mchezaji wako ambaye si lazima aupokonye mpira, bali hata kwa kuugusa tu, kudistort ile movement ya pasi, it means tayari umeshaua shambulizi, wanatengeneza shambulizi lingine. Lakini shida sasa ya kukaba kwenye mpira ni moja. Kukaba kwenye mpira ni kazi ambayo inachosha sana. Kwa hiyo yes, sababu wewe ndio unatumia nguvu kukaba.
Kwa sababu huenda anatumia nguvu kubwa.
Sasa utakaba kwa dakika ngapi uwanjani ambazo utakuwa fiti bila kufanya makosa? Hilo ni swali lingine. Na Young Africans, the moment wewe umeamua kufanya kosa, ndio muda huo huo yeye na yeye anaamua
Wanakumaliza.
Yani nyongeza kidogo hapo kwamba kukaba lazima uwe na uwezo huo wa kuzuia.
kukumaliza.
Yani timu itengenezwe katika mazingira.
Yaani iwe utamaduni wako.
Yani isiwe tu yani isiwe tu kwa sababu kukutana na Yanga basi wanataka uzuie.
Ndio utakaokabe siku hiyo.
Yani muwe tayari mmejiandaa kwa sababu yani
Yes.
Yalimkuta mahali 50, anataka kwenda kukaba, wachezaji wakaamua kushambulia, akala chuma 5.
Yeah. Wachezaji wakaamua kushambulia. Sasa hizi sasa kwa system hii ya 352, I think Ponkata ana sehemu ya kuanzia, yani kibezo cha kuanzia kwamba okay, mimi naenda kucheza na Yanga, nianzie hapa kuwakaba. I think hicho kitu anacho, lakini kitakachobaki sasa ni namna gani wachezaji wake wataenda kuexecute hizi plan zake uwanjani.
Yeah.
Ana watu wazuri na imani na kina Kapama Nasor, kuna David Luende ambao sasa hivi anamtumia kule kwenye kama wingback ya kulia anamtumia Joseph Mahundi ambaye msimu uliopita tulimuona kwenye kikosi cha EF.
Nasra, yes.
Katikati ana midfields kama kina Manyasi, bonge moja la midfielder. Ni wachezaji ambao ukiangalia technically wako vizuri sana. Kama watapata mpira, ni wachezaji ambao wana uwezo wa kupigana pasi. Rejea mechi dhidi ya Singida, walichokuwa wanafanya walikuwa wanawanyima Singida mpira, wao wanakaa nao kwa muda mrefu kwa sababu wana uwezo wa kucoordinate. Nimekwambia katikati wapo watu watano, kwa hiyo pasi fupi fupi zile na wao wanaziweza sana. Shida inakuja tu wanatokaje katikati kwenda kumfunga mpinzani, hilo sasa ni swali lingine.
Hiyo ndio changamoto.
Lakini unavyocheza na Yanga, option yako sio unaendaje kumfunga Yanga,
Yanga.
Unawezaje kuzuia magoli?
unaendaje kumzuia Yanga. That's the first option.
Yes.
Kwa hiyo kwa mechi ya leo bado itabaki kwenye favor ya Yanga, lakini Kagera wana sehemu ambayo wanaweza, kama watafanikiwa kubaki kwenye plan ya kuwazuia, kama watafanikiwa kukaba kwa muda mrefu, kupunguza makosa, I think wanaweza kuokota alama. Lakini so far Young Africans anaingia akiwa ana asilimia kubwa sana za ushindi kwenye mchezo.
Prediction: KMC Coastal Union.
Sare.
Sare.
Yeah, sare au KMC ashinde.
Yanga Kagera.
Yanga.
Yanga win. Ndugu zetu Namungo Fountain.
Namungo.
Wanaenda na Namungo. Bana, kama unamwamini Sam unaweza kupita na yako ka mkeka kwa uchache. Bana, tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa tunakuja kusoma maoni.